Haya, endelea kuongea.
Ongea.
Jamila Juma.
Ehe.
Nimetokea Kondoa. Arusha sijajua nimefika fikaje, ila kuna mama anatutumikishaga.
Mama anawatumikishaga. Ehe.
Ndio.
Leo imekuwaje ukaangukia hapa?
Leo ndo sijajua kimekuwaje, tulikuwa wengi na wenzangu.
Sawa.
Hasa wenzangu sijajua wameelekea wapi, mimi nikajikuta nimeshatua hapa.
Sawa.
Tulikuwa 11. Ina maana wa 10 hawapo, mimi ndo wa 11.
Sawa.
Ndio.
Ehe, mume wewe umeolewa?
Nimezaa watoto wawili.
Watoto wawili.
Ndio.
Ehe, na mume yuko wapi?
Mume alishafariki.
Wewe ndio ulimuua?
Hapana.
Nani alimuua?
Alipata ajali. Alikuwa anaendesha tu barabarani. Sijajua kwa kweli.
Sawa.
Ila ajali tu ilitokea, alikuwa anaendesha pikipiki.
Leo ulikuwa unaenda wapi leo?
Nilikuwa naenda Tanga. Sijajua maana ile bosi wangu aliniambiaga mimi nina kiburi.
Ehe. Una kiburi.
Maana hata juzi akitupanga kazi nilimwambia mimi hizi kazi sitaziweza, maana wenzangu wana miaka, mimi sina miaka ya hapo kazini.
Sawa. Tajiri wenu anaitwa nani anayewatuma?
Anaitwa Jamila.
Jamila.
Anatumi kama hivi tuko 11, kuna yani makundi makundi, kuna wengine wanatumwa kwingine, wengine wanatumwa kwingine. Wanaume wadogo wadogo tu wako saizi hii.
Sawa.
Yaani akiinamaga hivi unakuta tumeshaondoka.
Yaani mkiinama tu.
Tunaenda kutua. Huyo mama akiinama yeye akiamka unakuta tumeshaondoka, tumeenda kutua kama ni wapi huko. Yaani kwa hapa Arusha mimi ndo mara ya kwanza kuja.
Sawa.
Tunaendaga paka huko Singida. Yaani anatuvaga na madao madao tunaenda kuchimbia. Anasemaga hivyo ni vitu, yani tukishikilia vile ndo vina nguvu. Huwezi ukazurika.
Wewe una miaka mingapi sasa?
Na miaka 25.
Miaka 25.
25. Huu ni mwaka wa pili.
Eh?
Huu ni mwaka wa pili.
Mmefanya ujinga kinyama.
Wachawi wenzake. Tumeelewana? Uwezo ukaniambia ametoka Tanga kweti kuja nimetoka sijui wapi kuelekea Kondoa kuelekea Tanga. Hii ndio njia ya kuelekea Tanga. Waliomtetea ni wachawi wenzake. Hata Biblia maandiko yanasema mchawi apigwe mawe hauawe.
Na kwa nini wanachukua kibao chetu?
Unakuja anatembea mpaka na vibao vya mafundi.
Anachukua hadi vibao vya mafundi, wachawi wafe.
Mafundi hawapati kazi mtaani, hatujalala.
Na tungemuua kweli.
Jana nimelala usingizi wa mangamngam, ndoto ya hatari. Asubuhi nimeamka kurupuka moja kwa moja, nimekimbia kwenye tukio. Watu wanamtetea, hata ukimgusa hivi, wacha nini? Tusiteteane ujinga. Mchawi hata maandiko yanasema wanaua, amekula bwana yake. Mara ya kwanza tumemuoji, amesema naitwa Jamila, mume wangu amemweka kwenye chupi. Niko na huyu mama hapa, aseme kama ni uongo. Nimemuoji kasema kamweka bwana yake nyuma ya kwenye kitu anaozunguka nao ile ungo. Sasa hivi waandishi wa habari wamekuja, amesema bwana yake amepata ajali. Ameulizwa mara mbili, unaitwa nani? Naitwa Jamila. Amekutuma nani? Jamila. Inatuuma sisi.
Mimi naitwa Stanley John. Kuna tukio limetoka maeneo ya Utroto shuleni. Huyu ni wizard. Alikuwa anapita anga zake za kuelekea Tanga, ametokea Kondoa. Kufika Chuga akakuta na wenyewe umeiva. Baada ya kuiva inakuwa ni nini hapo? Sikanata juu kwa juu, katua chini. Kutua chini sasa mwanangu hana la kufanya. Si ndio wajibu wa Chuga wakamkuta. Yaani kilichomsaidia hapa ni mwenyekiti, maana ingekuwa mambo ingeshakuwa mbaya saa mingi. Yaani maana na gari yake ilikuwa imeisha mafuta. Hajapita sheli, lakini kwa wadudu kama sisi ni kwamba tu tumemstai ile kwamba viongozi wameingilia, lakini kama sio hivyo, maana nyie paka mmekuja, yani zile tunguli nini uhakika, maana kwenye ile usafiri wake amebeba paka kile kikufuli, nadhani unakielewa, usiseme sana cha kubadilisha.
Brother, kuacha na kusema ni hivi, huyu mchawi yuko na wachawi wenzake.
Alafu
Ni kwamba naona connect yake iko hapa hapa. Na hii sio mchawi mwenza, alikuwa anaenda kwa mchawi wake hapa hapa mtaani ambao anatusababisha sisi wengine tunateseka na watoto wetu. Tunafanya kazi hatuoni hela, watu wanakula bata. Halafu serikali hawaamini kitu kinachoitwa uchawi. Kwa hiyo tunachoomba hili liwe tukio la kwanza na la mwisho. Ikitokea tukimkamata mwingine kama leo, lazima tumchome, maana tunajua kabisa kuna ungo, kuna kitu kimefungwa hapa kwenye mikono yote miwili. Kwa hiyo vitu viko vingi. Kwa hiyo tunachoomba tukirudia tukumkamata huyo mchawi, maana tuna hakika kabisa kuna mwenzake hapa hapa jirani, na ndio maana hili tukio limetokea kadondoka. Tukimkamata hatutajua serikali wala kitu chochote. Tunamalizana naye. Jamila anasema jina lake ni Jamila na ana watoto wawili na mume wake amemchukua msukule. Kwa hiyo ndio hali halisi ilivyo, lakini tukirudia kumkamata, maana tuna uhakika jirani yake yuko hapa hapa na nahisi hata pengine yuko hapa. Tunamalizana naye hapa hapa. Leo tumetumia binadamu. Sawa, kwa hiyo kwanza tumesikitika huyo polisi kumchukua, hatujaendelea kumhoji mtu wetu na tumempata, na tulikuwa tuna nia njema naye.